Na neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili ule mlango wa pili mstari wa 15. Timotheo wa pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili ule mlango wa pili mstari wa 15 na pengine wa 16. Wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15 na 16, Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na haja ya au sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo Mungu amesema nasi, na moja ya jambo kubwa sana ni kuheshimu brand ambazo Mungu ametupa nafasi ya kuzitumikia. Kanisa ni brandi kubwa duniani. Kama umeitwa kuwa mtumishi wa kanisa, simama sawasawa katika zamu ya kwako na ujue umebeba jina lenye heshima kubwa katikati ya jamii. Lakini pia nchi kama nchi, serikali kama serikali, yoyote ile ni brandi imetengenezwa kwa heshima na dola linalindwa. Kwa kama Mungu amekutuma hata kuwa karani kwenye taasisi, kwenye kampuni, beba kwa heshima hilo jina, ni muhimu sana. Na hapa anaposema jionyeshe kwamba umekubalika, mtendakazi usiokuwa na haja ya kutahayari, ni namna gani wewe binafsi unachukua effort, yani unachukua jitihada binafsi za asema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika, mtendakazi usiokuwa na haja ya kutahayari. Na sijui kama ulishawahi kuchukua jitihada gani za kujionyesha kwamba umekubalika. Paulo mtume anamwambia Timotheo, ni kijana wake, anamwambia dogo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Sasa kuna watu ambao hawana jitihada katika kujionyesha kuwa wamekubalika, katika kubeba heshima ya jina, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema nasi asubuhi ya leo, jina la familia, na familia heshima yake inalindwa. Huwezi kuacha familia tu kila mtu anaingia kwenye familia kama shamba la bibi. Hapana, familia ina value zake, ina thamani zake, na ina heshima yake, na heshima ya familia inalindwa. Value ya familia inalindwa, value za taasisi zinalindwa. Haziwezi kuachwa tu hivi hivi, kila mtu anaingia na kutoka kwenye taasisi au kwenye kampuni. Hapana. Lakini wale ambao mmeaminika, pengine kubeba muhuri, pengine kusaini kwa niaba, unaweka signature mahali mambo yanafanyika, na ujue umeheshimiwa, lakini pia umeaminiwa. Sasa jionyeshe, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika kwenye hiyo position. Ni lazima kuwe na jitihada binafsi ambazo zinaonyesha huyu mtu anatengeneza discipline, lakini ana maintain discipline au nidhamu ya taasisi, ya kampuni, ya serikali, ya kanisa iliyotengenezwa kwa miaka mingi na pengine kwa gharama kubwa. Kama ya kanisa ni kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo, ni kwa gharama ya uhai wa Mungu mwenyewe. Kanisa limenunuliwa na limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Thamani hatukununuliwa kwa dhahabu wala kwa fedha wala kwa vitu vinavyoharibika, lakini katika damu ya thamani iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe, hiyo damu ya Yesu Kristo, na Mungu akiutoa uhai wake kwa ajili ya kulinunua kanisa. Kwa hiyo kuna value ambazo ni lazima unaposimama kama mwanakwaya, kama mzee wa kanisa, kama mtumishi wa kanisa, ujue ya kwamba umebeba heshima ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo kuna heshima ambazo ni lazima unapoaminiwa kusimama katika hiyo heshima, ujiheshimu na uheshimishe ile heshima ambayo umepewa kwenye maisha ya kwako, kwa taasisi zote, kwa makampuni yote, lakini pia kwa familia zote. Biblia inasema jionyeshe kuwa umekubalika, mtendakazi usiyekuwa na haja ya kutahayari. Jionyeshe kuwa umekubalika. Na mimi ningekuomba sana tafadhali, asubuhi ya leo, jionyeshe tu kwamba umekubalika kwenye hiyo biashara, jionyeshe kwamba umekubalika sokoni. Hana mtu mwingine una unyonge tu saa zote, mimi sitaweza, sioni kama ninaweza kupambana na soko, kuna matajiri wakubwa kuliko mimi, kuna wawekezaji wakubwa wamewekeza kuliko. Neno la Mungu asubuhi ya leo, nenda kajionyeshe kwamba wewe ujionyeshe kuwa umekubalika. Jionyeshe mawazo yako yamekubalika. Jionyeshe, jionyeshe. Tena sema jitahidi kujionyesha. Hebu nirudishie tena huu mstari hapo. Manake sio unakaa huku jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu na mtendakazi asiyekuwa na haja, asiyekuwa na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kwamba bidhaa yako imekubalika sokoni. Jitahidi kujionyesha miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, hata kama leo hauna mtaji mkubwa kihivyo, lakini tunakutarajia utakuwa mfanyabiashara mkubwa pale kesho. Jitahidi. Ili nataka kusisitiza kwamba ni swala la kujitahidi. Yaani ukiamua kurelax utaendelea kujilaumu, utaendelea kujifeel inferior, utaendelea kuona mtu wa kushindwa, lakini Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Hata kwenye hiyo ndoa, hata kama mume wako kila siku anakuona kimeo, saa imefika na sasa ipo, jitahidi kujionyesha kwamba mimi ni mama mwenye nyumba hii. Na jitahidi. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ana kuna wengine mmevunjika moyo, unajiona kama jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika katika kila position. Ni lazima ujitahidi wewe binafsi kujionyesha kwamba umekubalika na mtendakazi usiyekuwa na haja ya kutahayari. Jitahidi kujionyesha. Na ninakuombea asubuhi ya leo uwe na jitihada ya kujionyesha kwamba umekubaliwa katika kila kitu unachokifanya. Jitahidi kujionyesha. Hapa mara wewe unaimbaga sauti ya 40, wewe jitahidi tu. Bwana asifiwe. Ndio, jitahidi tu kujionyesha kwamba umekubalika. Rudia tena. Jitahidi kwamba umekubalika. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo